Mpenzi msikilizaji, jinsi unavyoona video, niko eneo bunge la Bumula, wadi ya South Bukusu, kwenye shule ya Mtakatifu ya Kimatuni RC, na bila shaka hii leo ni siku ambayo iliyoandaliwa na mfadhili Bwana Emmanuel Simiyu kwa ajili ya soka mbalimbali, ambako tutakuwa na mechi babu kubwa hii leo. Mechi ya kwanza itakuwa ni Landmark FC dhidi ya Kimatuni. Watakuwa na garagana hili mida ya saa 6, alafu kisha mechi inayofuata mechi ya ligi kuu ambayo iliyoandaliwa kule ya vijana kuanzia miaka 19 kurudi chini, watakuwa na sakata Kimatuni dhidi ya Sango United, watakuwa wana sakata. Nataka nikupee jinsi ambavyo timu zilizoongoza kwenye jedwali kuu la ligi hiyo. Timu ya kwanza ilikuwa ni Sango United, walikuwa na alama 58, kisha Kimatuni United wakafuata na alama 55, Landmark nambari ya tatu wakafuata na alama 50, nambari ya 4 Kimatuni FC wakafuata na alama 47, na Msasi 40, alama 45, na Matotoa 41, Siekumlo 40 alama 33, kisha na Sianda United alama 29, Golden wakafuata na alama 25, kisha Rangers wakafuata na alama 20, Masuna wakafuata na alama 15, kisha Msia City wakafuata na alama 14, Young Boys wakafuata na alama 4, kisha ya mwisho Sikinga hawakuwa na alama. Na unaona kwamba hali imetulia, mpenzi mtazamaji wangu, hali iko sawa. Na pia huyo mfadhili alikuwa akizungumzia swala la usalama, pia marefa washafika. Tumezungumza naye mara ya kwanza akisema kwamba hali ya usalama itakuwa inatulia. Tusikize jinsi ambavyo ameweza kuzungumzia swala la usalama, tuone amezungumza vipi na hali imekuwa kuwaje. Mpenzi mtazamaji wangu, tuone kwamba hali imekuwaje akizungumza akiwa shule ya Kimatuni.
Katika uwanja wa shule ya msingi ya Kimatuni. Nawaambia kwamba hali ya usalama tutahakikisha kwamba tunaidhibiti kwa kiwango ambacho kinastahili. Tumeshakuwa na kikao na kamati andalizi kuhakikisha kwamba hali ya usalama tunaweza kuidhibiti.
Huo anamaanisha kwamba hali ya usalama itakuwa sawa, maafisa wa polisi watakuwa sawa. Kama ukisumbua basi hawana budi kukupeleka korokoroni, lakini shughuli za kimchezo zikifanyika hali itakuwa fresh tena zaidi. Wanakusho TV, Wanakusho FM, GATANGITV, tutakuwa hapa kuhakikisha kwamba hali iko sawa, mechi itapeperusha.
Sita kama sijakosea, hali ya uwanja imekuwa duni, unapata kwamba nyasi imekuwa kubwa ama zimekuwa ndefu kwa kiwango ambacho mpira haiwezi tembea vizuri pale kwenye uwanja. Kwa hivyo.
Hali ya uwanja imekuwa duni, kumea nyasi zimekuwa nyingi, lakini aliweza kukaa na kamati yake andalizi na kuweza kutengeneza uwanja huo. Huyu ni kijana anayeguza vipaji vya watoto haswa kwenye masuala ya mchezo, anajiita Bwana Emmanuel Simiyu. Na bila shaka mpenzi msikilizaji, mtazamaji wangu, nitakuwa hapo siku ya leo Jumapili kukita kambi kukupeperushia mechi 1 2 3. Mechi ya kwanza itakuwa ni Kimatuni FC dhidi ya Landmark, hiyo ni Carabao ambayo wako kwenye robo quarter finali, wakikupiga unaenda nyumbani. Kisha mechi saa 9 nikuletee mechi babu kubwa Kimatuni United dhidi ya Sango United ambao wanaongoza kwenye jedwali hilo, mechi ambayo ilianza mnamo tarehe 8 tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2023 mwaka uliopita, na inaisha hii leo tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2024. Mashabiki umeraiwa kuwa na utulivu ulio sawa na kila kitu itakuwa sawa tena zaidi kabisa. Nikiweza kutamatisha, mwelekezi wangu studio ananiambia kwamba muda wangu umesha toweka toweka mimi kuwa hewani ndani ya Kusho FM, Kusho TV, lakini mwelekezi wa Kusho TV GATANGITV ananiambia kwamba ukiwa na talanta yoyote basi enda pale Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, tafuta GATANGITV tuweze kuzungumza tena zaidi. Kaka Lucas nitakuwa na kupeperushia mechi ya leo mida saa 9 kule Kimatuni, South Bukusu, eneo bunge la Bumula. Sina budi kuondoka, lakini siku zote endelea kusikiza Kusho TV, Kusho FM, GATANGITV, like page, comment, share kwako, hali itakuwa sawa tena zaidi. Mpenzi msikilizaji, kila kitu itakuwa fresh tena zaidi. Ukiwa na talanta yeyote, jaribu kutufollow, sisi tutakusaidia jinsi hali ilivyo. Lakini siku zote usikose kila siku Jumamosi na siku Jumapili kuanzia mida ya saa 9 mchana hadi saa 12 jioni, usikose kuungana naye kaka Lucas ukipenda mwana spoti kwenye Sport Drive ama kwenye msakata sport na burudani, kuchambua chambua ligi kuu ya Uingereza imeketi vipi, hali itakuwa fresh tena zaidi. Jina langu ni Lucas Magero, tukutane Kimatuni RC kwenye mechi kubwa kati ya Sango United dhidi ya Kimatuni United. Usikose. Jina langu ni Lucas Magero, mfadhili mkuu ni Emma.